Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tunawaomba, kama tumeanza kujenga reli ya kisasa ya umeme, mtu natoka hapa Mwanza mpaka Dar es Salaam. Tunawaomba, kama tumeanza kujenga reli ya kisasa ya umeme, mtu natoka hapa Mwanza mpaka Dar es Salaam kwa masaa 8, reli na hii ili kusudi ikamilike. Ndio maana tumekuja tena ndugu zangu kuwaomba kura. Inawezekana mkachagua watu wengine, tutakuwa tumepoteza hii hali na mipango ya kuiendeleza Mwanza. Ndiyo maana tumekuja tena ndugu zangu kuwaomba. Sambamba na hilo, kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa wa meli zingine, ikiwepo meli kubwa ambayo tunafanya ukarabati mkubwa ya MV Umoja, lakini iweze kuwa inabeba mabehewa mengi zaidi. Hii yote ni katika mpango, lakini pia tutaanza ujenzi wa meli nyingine mpya kubwa ya kubeba mabehewa mengi zaidi, ili mabehewa yatakapokuwa yanafika yanasafirishwa moja kwa moja kwenye nchi jirani. Mwanza oye! Mwanza oye! Ninyi wasafiri wa majini ni mashahidi, hata bidhaa zinazobebwa kwenye meli zimeshuka bei. Kusafirisha mzigo tani moja kutoka Bukoba kwa Wazirankende Abayango, Mheshimiwa Bashiru anafahamu hapa, tani moja ilikuwa inabebwa kwa takribani 130,000 ukipitia barabara. Leo ukibeba kwenye meli, baada ya kuikarabati hii meli ya MV Victoria, tani moja inabebwa kwa shilingi 27,000. Hii maana yake nini? Maana yake wafanyabiashara watakaokuwa wanatumia hii meli watapata uwezo wa kiuchumi kwa kutengeneza pesa za kutosha, watapata faida. Maana yake kama una ndizi zako unazitoa Bukoba, Kemondo, ukazileta hapa, utapata faida. Maana yake kama una rubisi yako ukiileta hapa utapata faida. Maana yake hata kama una samaki wako umewavua ukiwaleta hapa watapata faida. Na kwa maana nyingine, katika mipango yetu ya baadaye tunataka hizi meli kubwa kubwa, MV Mwanza, MV Victoria na zingine ambazo tunazikarabati katika ziwa Victoria, ziwe zinasafiri zinatoka Mwanza zinaenda Kemondo, Bukoba, zinaenda Uganda, zinaenda Kisumu, zinakuja Musoma, zinakuja Mwanza, ili circulation ya Waheshimiwa wananchi wote mlioko katika uwanja huu wa CCM Kirumba, lakini na walioko nje ambao wameshindwa kupata nafasi ya kuingia ndani, niseme tu kwa dhati, mapokezi niliyoyapata kuanzia jana mpaka leo katika mkoa huu wa Mwanza sijawahi kuyaona. Ninawashukuru sana wana Mwanza. Mimi sikutegemea kama uwanja huu wa Kirumba utajaa. Wakati wa mipira huwa wanajaa pembeni, katikati huwa panachezewa mpira. Sasa leo pa kuchezewa mpira watu wamejaa, pembeni wamejaa, nje wamejaa. Asanteni sana wana Mwanza. Nasema asanteni sana, na huu ni ujumbe tosha kwa wale wanaojitokeza tokeza, wataisoma namba. Na kilichonifurahisha zaidi, wananchi waliohudhuria hapa pamoja na waliojaa nje si wana CCM tu, ni wa vyama vyote, kwa sababu wanaamini katika maendeleo na maendeleo hayana chama. Asanteni sana wana Mwanza, asanteni sana Watanzania.
Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.